Karibu ndugu na dada yangu mahali popote pale unaponitazama usiku wa leo. Hii ni siku njema ambayo Mungu ameifanya tukaweza kukutana na wewe tena. Ni tumaini langu ya kwamba umekuwa na mchana mzuri, umeshinda vizuri, na mahali popote umeshinda yale mambo umeyaona, nimekuja kukutangazia ya kwamba yakiwa mema, yakiwa mazuri, hayo au mabaya, hayo yote sasa ni history. Mungu kuna mahali anakupeleka ndugu yangu. Mungu kuna mahali anakupeleka dada yangu. Maisha yako hayatabaki vile tena, hata kama umeshinda mchana wa kilio. Nimekuja kukutangazia hivi ya kwamba kilio huja usiku, lakini asubuhi ni furaha. Mungu anakuja kukuweka furaha kwenye kinywa chako. Haijalishi milima uliyopanda usiku, mchana wa leo, haijalishi milima ambayo unaiona. Nimekuja kutangazia ya kwamba hayo mambo yote yataisha, kwa sababu mkono wa Yehova uko juu yako. Leo, siku ya leo, nimekuja kwa ujumbe mmoja. Pengine wewe umekuwa ukijiuliza maswali mengi, unajiuliza ni kwa nini maisha yangu yako hivi. Unaangalia maisha yako, badala yawe positive unaona yanaendelea kuwa negative. Unaangalia maisha ya watoto wako, badala yawe positive unaona yanakuwa negative. Na hata ukiangalia yale maisha hujui utafanya namna gani yaweze kusimama. Lakini kumbuka Biblia inasema mtajua ukweli nao ukweli utawaweka huru. Na usiku wa leo nimekuja hapa kati wenye huu mtandao, wewe unayenitazama kwa YouTube, wewe unayenitazama kwa Twitter, kwa other social networks, wewe unayenitazama kwa Facebook, nimekuja kwako siku hii ya leo ili ukaweze kulisikia hili neno, nalo neno ambalo ni la ukweli litakuweka huru. Hakuna kitu kibaya ewe unayenitazama kama mtu ambaye anampiga adui ambaye hamuoni. Wewe huoni huyo adui, na inakuwa wazi zaidi ikiwa wewe unapigana na adui ambaye humuoni na yeye anakuona. Huyo adui utakuwa wewe huwezi ukampiga, bali yeye akitaka kukugoga anakugoga mahali sensitive, anakugoga mahali katika maisha yako, na unashindwa kwamba utajitoa namna gani. Nimekuja usiku wa leo tuweze kujadiliana na kufunguana macho ili tuweze kuona yale mambo ambayo shetani huwa anafanya katika maisha ya mwanadamu. Usiseme ya kwamba haya ni kuropokwa na ropokwa. Siropokwi ndugu yangu, naongea maneno ambayo najua hakika huwa yanafanyika katika maisha ya mwanadamu. Ningetaka leo tutazame power of enchantment. Kuna watu ambao huwa wanakuwa anointed na shetani. Hata kama wewe umekuwa anointed na Mungu, unakuta kuna wengine ambao huwa anointed the same way na shetani, na hawa watu wanaitwa katika Biblia watoto wa shetani. Unakuta kwamba they are everywhere, wanakuwa anointed na shetani ili kuweza kuharibu maisha ya mwanadamu. Hawa watu wanaitwa enchanters, huwa wanatumia ulimi wao, huwa wanatumia kinywa chao, lakini unakuta kwamba wakielekeza hicho kinywa chao kwako wewe, unakuta kwamba hiyo vita inakuwa baya. Maisha yako badala ya ende positively yanaenda negatively. Maisha ya watoto wako, unakuta kwamba watoto wako waliingia shule wakaanza kusoma, lakini walikuwa welevu katika shule ya msingi, walikuwa wanafanya vizuri, lakini walipoingia shule ya upili, wewe ukashindwa ni nini kilifanyika.
Wakaanza kuwa ni watu ambao wanaanguka mitihani mara si mara, unakuta kwamba ni wafuta bagi, wengine wakawa wafuta sigara, wengine wanabadilika. Na wewe hata kama unajaribu kuomba, kwa sababu hujui ni nini kilifanyika, unajikuta kwamba you pray amiss, na ukipray amiss, adui anatafuta other means kukuhurt zaidi. Na usiku wa leo ningetaka tutazame hii weapon ambayo ni weapon very strange ya shetani. Huwa amebomoa wachungaji, amebomoa familia, amebomoa hata makanisa, amebomoa mambo mengi sana. Watoto wamefutwa kazi, watu wengi wamefutwa kazi, watu wengi wako hospitalini, watu wengi hata siku ya leo wanagojea tu wakufe kwa sababu ya hii weapon ya enchantment. Ningetaka siku ya leo tuweze kuangalia hii weapon kwa mapana na marefu ili tuweze kuelewa who is an enchanter, huwa anatumia nguvu gani, na wewe unaweza pigana na enchanter namna gani? Kwa sababu nilikwambia, Yesu akasema, nanyi mtajua kweli, nayo kweli itawaweka huru. Hosea naye anasema, is only the truth that you know that will make you free. Kwa hivyo hakuna kitu kingine kinachokuweza kuset your life free ila kujua tu ukweli na kujielewa wewe ni nani, na hiyo ndiyo weapon. Hakuna kitu kibaya kwa shetani kama mtu ambaye anaifahamu kweli, manake ukifahamu kweli huo unakuwa ni mwanzo wa your freedom. Na usiku wa leo nimekuja kwako ewe ili tuweze kuangalia hawa enchanters na kile ambacho huwa wanafanya ni nini. Ukijua ukweli huu, ninakwambia ya kwamba kwanza maombi yako hayatakuwa vile tena, maisha yako hayatabaki vile tena, manake utakuwa unapigana na adui ambaye unamuelewa, ambaye unafahamu njia zake, na macho yako yanapofunguka utakuta kwamba you will be able to go to your destiny without struggle. Manake hawa watu ambao ni enchanters wamefuga destinies nyingi, wameharibu maisha mengi. Kuna watu walioko kaburini siku ya leo na hawafai kuwa kaburini, bali walilaaniwa na enchanters wakapelekwa kwa kaburi. Leo ningekuja, lakini siku ya leo wewe umebarikiwa, na ndiposa tukakutana na wewe kwenye huu mtandao ili macho yako yaweze kufunguka. Na ningetaka kwanza tuanze kuangalia ni nani enchanter. Enchantment makes someone do strange things he may not be doing. Unakuta kwamba wale watu ambao unawaangalia katika your city, katika your family, katika those marriages, katika businesses, katika hata mitaa yenu, unakuta kwamba kuna watu ambao huwa wanafanya mambo hawafai kuwa wakifanya, na hawa watu wanakuwa controlled. Manake enchantment, it is a power that controls people. You are being controlled to do strange things, strange things that you are not supposed to be doing. Unakuta ya kwamba wewe unafanya, na ningetaka siku ya leo to expose hii power ya enchantment. Usijaribu kuguza mtabo, usijaribu kuhepa, kwa sababu siku ya leo macho yako yanafunguka, macho yako yanafunguka, na yakifunguliwa maisha yako hayatabaki vile tena. Witches today swallow their altars. Unakuta kwamba the first thing they do, they do not go in all the time to their shrines. They swallow altars. Majority swallow altars. They take oath before they come to curse you. You find that they take oath. They take oath. They swallow their altars. And when they use their mouth, unakuta kwamba their mouth is sharp weapon that can destroy, is sharp weapon that can scatter families, is sharp weapons that they Even put your life into ruin, your life into mess. Na unakuta kwamba hawa ni watu walio na information about you, na hawa watu wakiingia kwenye maisha yako, they want to make it a mess. Na siku ya leo Mungu amenituma kwako kukutangazia ya kwamba utumwa ulioko siku zake zimefika mwisho, utumwa ulio ndani yake usiku wa leo siku zake zimefika mwisho. Wewe utakapofunguka macho, mwanzo wa your salvation utaanza usiku wa leo. Ningetaka tuangalie ni mambo gani yanayofanyika katika enchantment. Tumesema hivi, they make someone do strange things he may not be doing. Unakuta watoto wako, wewe unawaombea, wewe unawaekelea mikono, lakini wanaporudi unawakuta ni viumbe vingine tofauti, unawakuta wanafanya mambo tofauti, unawakuta wameanza tabia tofauti na yale mambo ambayo umewafunza. Ni nini kinachoendelea? Wewe mama, kazi yako imekuwa ni kulia kila siku, imekuwa ni kuwalilia watoto wako, imekuwa ni kuwalilia wasichana wako. Wote ni wasichana wanaopata miba na wana afya hizo miba, wengine wamepata watoto pale nyumbani. Wewe mama umekuwa ukibeba watoto wa watoto wako, haufai kuwa unafanya vile, lakini mizigo hii umewekelewa wewe. Ulikuwa unaishi maisha mazuri, lakini siku zikakuja na uelewi ni nini kilifanyika, ukaanza kuishi maisha ya shida, ukaanza kuishi maisha ya kilio. Wewe unaangalia maisha yako, kuna ugonjwa ambayo umekukalia na hauna mtu mwingine katika jamii, na wewe unashindwa ni nini kilifanyika. Wewe unaangalia watoto wako uliwapeleka shule wakiwa watoto werevu, lakini mambo yakageuka bila wewe kuelewa. Ukaanza kuona wanaanguka mitihani, ukaanza kuona wanaishi maisha hayaeleweki. Nimekuja kutangazia ya kwamba Mungu amekukumbuka, kwa sababu tutaanza kuangalia ni nini hawa watu ambao ni your enemies, ambao walikuwa maadui wa Daudi. Daudi anasema ni watu walio karibu naye, watu wanaomchimbia shimo, watu wanaoweka wavu ili aweze kunaswa. Ninataka usiku wa leo tuweze kuangalia ni jinsi gani wanaoweka hizi nyavu, ni jinsi gani wanaoweka katika njia zako. Kumbuka, huwa tunaomba au Daudi anaomba ya kwamba Mungu afanye njia za hawa madui ziwe telezi, lakini ningetaka ujue hata adui mwenyewe anaweza fanya njia zako ziwe telezi. Wewe unafanya vibarua, lakini mwisho unanyang'anywa pesa. Wewe unafanya vibarua, ukilipwa mshahara, mshahara unaenda hospitalini. Wewe umejaza madeni katika mtaa, na hayo madeni hujui utatoka kwayo namna gani. Usiku wako umefika, usiku wa freedom umefika, manake utajua huu ukweli, nao ukweli utakuweka huru. Wewe unaangalia house rent haujalipa, wewe unaangalia you do strange things, mpaka watu wanajiuliza, je, huyu ni fulani anayefanya haya matendo? Unakujikuta ya kwamba wewe unafaa kuwa muibaji, wewe unafaa kuwa muombezi, wewe unafaa kuwa pasta, lakini cases ambazo unashikwa nazo ni cases ambazo hazieleweki. Unashikwa na cases za immorality, na ukijaribu kuasha unajikuta ni psycho. Unajaribu kuasha waja unakuta uko na Jerry. Unajaribu kuasha Naomi Unakuta uko na zipora. Ningetaka kukuambia ya kwamba usiku wako umefika, usiku wa your freedom umefika. Unajaribu kutoka, hata mara nyingine unafanya dhambi, dhambi ambazo umejaribu kuasha na huwezi ukaziasha, lakini ndani yako unajihukumu na unajiuliza, mbona mimi nafanya hivi? Mbona mimi najipata katika hii hali? Usiku wako ndugu umefika, na nimekuja kukutangazia, utakapojua ukweli, nao ukweli utakuweka huru. Enchanters is using magical spell or charm used to control a person. Tumepata kwamba wewe unajipata katika hali na hujui there is somebody behind you at your back that is controlling you. Na hawa watu ndiye nataka tuwa expose these enchanters. We must expose them tonight. Na unisikilize vizuri, manake wewe huwa unajiuliza, hata unapata aibu, unaenda kanisani, unaiba kwaya, unasikia uko na kiu cha kumtumikia Mungu, lakini mara tu unapoanza kuiba, unasikia ndani yako hukumu, unajihukumu, ni kwa nini nilifanya hivi? Ni kwa nini nililala na fulani? Ni kwa nini nilifanya hiki kitendo? Na ulifanya kitendo strange na hujielewi. Nimekuja kutangazia kunayo suluhu, kunayo solution, na solution imefika usiku wa leo. They hold satanic night vigils to destroy others. Hawa watu unapata kwamba these enchanters, they have their night vigils. Kuna mahali huwa wanakutana, aidha ni mahali pa kaburi, aidha ni mahali walio na madhabahu, wanakutana mahali pale and they get their evil counsels. Kuna mtu ambaye huwa anatembea kwenye zile vigils, mtu aliye karibu na wewe anatembea kwenye zile vigils na anawapa information ambayo amekuwa akidownload kwako bila wewe kujua. Unampatia maneno, unamwagia maneno, lakini usiku anaenda kwa hizi night vigils, anapeleka huu ujumbe wako kwao, na akipeleka kwao enchantment zinaanza pale. Unapata kwamba ulikuwa unagojea kujenga nyumba, nyumba yako ulikuwa unaiona na haswa ulikuwa unasema nitajenga hapa, lakini ukashare hiyo dream na mtu, naye akaenda mahali akapeleka hiyo ripoti, mambo yakaanza kuwa magumu, ukaanza kushindwa hata kusukuma mambo yako. Kwa nini? Power of enchantment ililisiwa kinyume na wewe. Kuna enchantment ambayo iliachiliwa kinyume na wewe, mambo yako yakaanza kuwa magumu. Na usiku wa leo ningetaka tuendelee kuexpose these enchanters. Tumesema they hold those meetings to discuss you, to disgrace you, to disgrace your life. Na nimekuja kukutangazia hivi, siku yako imefika. Greater percentage of the sudden sicknesses, magonjwa mengi ambayo huwa yanafanyika, misbehavior ya watoto, misbehavior ya mke wako. Ulifanya harusi vizuri sana, ukafanya harusi ya kanisa, wewe ukabarikiwa. All of a sudden ukakuta kwamba mke wako amebadilika, ukapata kwamba mume wako amebadilika, na huelewi ni nini ulichoona kwake, mpaka unaanza kujiuliza, huyu ni mwanamume ambaye nilimuona siku ya kwanza, ama ni mimi nilikosea? Unaanza kwenda kwa wachungaji na hata wengine bila kujua wanakuelekeza kwa divorce, and God hates divorce. Sikiliza vizuri ewe unayenitazama, God hates divorce. Lakini ni nini kinachofanyika? Unakuta kwamba maisha yako yamekuwa confused, kwa sababu kitu cha kwanza wanachofanya kabla ya kuleta magonjwa, kabla ya kukurushia mambo mabaya, unakuta kwamba they try to confuse your life. Unapata kwamba wewe ni mtu ambaye hajielewi. Tunakuona ya kwamba So many sudden death, vifo ambavyo vinapatikana tu fua. Unakuta kwamba katika familia yenu hakukuwa na vifo vya watu wadogo, lakini siku hizi watoto ndio wanaokufa. Hakuna mtu aliye na mvi kwenye hiyo familia. Ni kwa nini? There is a witch that is enchanting against you. There is a wizard. There is a family friend ambaye ni evil ana enchant against you. Unakuta kwamba ulikuwa unasoma vizuri, ulikuwa unaenda vizuri, all of a sudden mambo yako yakaanza kuwa magumu, lakini usiku wa leo Mungu amekukumbuka. Unapata kwamba unexplainable tragedies can be linked to enchantment. Unapata kwamba there are so many things that are happening in your life that you cannot explain how they came, how they will end, how you will be out of them. Hiyo unakuta kwamba ni power of enchantment. Men and women are advancing in this evil technology. Unakuta kwamba watu wengi wamekuwa katika hii technology ya enchantment, na enchantment huzaliwa na nini? Enchantment huzaliwa na jealousy, huwa inazaliwa na wivu. Ni mtu anayekuonea wivu, anaonea watoto wako wivu, anaonea familia yenu wivu, na anaanza kuanoint himself with dark anointing ya kuharibu mambo yako. Unakuta kwamba people take money. Mtu anakuja anachukua pesa yako, akichukua pesa yako anaipeleka mahali, they take the whole night, they enchant against that money, alafu anakurudishia hiyo pesa, ile ile pesa. Unakuta kwamba unarudishiwa hiyo pesa, na utakaporudishiwa hiyo pesa unakuta kwamba biashara yako inaanza kuskata, kila kitu yako inaanza kufly, pesa zako zinapata mabawa na zinaanza kufly. Unakuta kwamba enchantment iliashiriwa kwenye ile pesa, ukawa cursed, biashara yako ikawa cursed. Najua wewe unayenitazama pengine unaniambia you don't believe in this what I'm talking about, lakini nitakuuliza swali moja. Angalia maisha yako vizuri uone kama haya ninayosema usiku wa leo yanafanyika katika maisha yako, alafu ukiona mwisho wa hii lesson ndio utajudge kama yale mambo nasema si halisi, hayafanyiki kwenye maisha ya mtu. Unakuta kwamba people charm their mouth, wanacham their mouth, they go and anoint their tongues with satanic anointing or satanic incantation and speak to others to get things from them. Hawa watu unakuta kwamba they anoint their mouth with satanic incantation, na wakifanya vile they speak to your things, zinaanza kufly, they start going to them, they rob you without knowing. Sometimes wewe ukikaa kwa nyumba you feel pain kwa your wrist, you feel pain on your left wrist, na hujui ni nini inayofanyika. You feel pain in under your legs, pale kwa your souls, you feel like your souls are burning, na hujui ni nini kinachofanyika. Sometimes unasikia ni kama unapigwa mishale na hujui ni nini kinachofanyika. All of a sudden wewe kama hauombi unakuta kwamba inakuwa gumu kufanya kazi, inakuwa gumu, you oversleep. Ulikuwa unaamka mapema, sasa unapata kwamba cycle ya kuamka imebadilika. Unaanza kuamka saa 3 mchana, mara unaamka saa 5, mara unaamka saa 7, unaendelea hivyo. Manake kuna enchantment, kuna mtu mahali anaye release enchantment against you. Enchantment vile vile huwa inafukuza watu kutoka hata kwa kanisa. Unakuta kwamba kuna mtu munayetembea na yeye, Daudi anasema nini? Tunaenda kanisa na yeye. Kwa hivyo kwenda kanisani is not an issue. Haimaanishi ya kwamba yule anayekuharibia maneno hawezi kuja pale kanisani. Anaweza hata kuja pale na release those words, na kumbe yeye anaiba your destiny, ana destroy your destiny. Unaangalia wewe ni mwombaji, unaangalia wewe unafanya mambo katika nyumba ya Bwana, mambo mazuri, lakini kuna tabia ambazo zinakukamata. Masturbation imekukalia, immorality imekukalia, seduction imekukalia, tamaa imekukalia, na unashindwa ni kwa nini wewe huwa unaomba hata kwa dimi, lakini umejaribu kutoka kwa masturbation na unakuta kwamba hauwezi. Unajaribu kutoka kwa stealing, unakuta kwamba hauwezi. Na maisha yako ukijaribu kutoka kwa haya mambo yanaendelea kuwa magumu, yanaendelea kuwa magumu, kwa sababu ni kama unawekwa kwa punishment na hawa watu ambao wanakuenchantia maneno. Siku ya leo ningetaka tuangalie, tuendelee kuangalia ni nini wanafanya after they anoint their tongues with evil incantations, alafu sasa wanaanza kurelease these powers. Ni nini huwa kinafanyika katika maisha yako? One, unakuta kwamba these agents are called human vultures because they steal you, they rob you, they rob everything that is yours through enchantment. They said terrible animals to the people physically and spiritually. Hawa ndio watu wanakuwaga responsible. They said animals to your kingdom. They said animals to your family. Unakuta kuna nzi moja huwa inakaa ikizunguka kwa hiyo nyumba na huelewi hii nzi ina mission gani. They said bats. Unakuta kwamba kuna bat ambaye huwa anapita kwenye hiyo nyumba na huelewi ni nini kinachofanyika. They can set even snakes. They can set even other evil things in your house. Zikianza kutembea kule, unakuta they can even set ants, siafu. Unakuta kwamba siafu wanatokea tu mahali popote na wanaingia katika nyumba yako. These enchanters, they can send anything to your place. Na unakuta kwamba poverty ikikukamatia pale, inakuwa ni gumu wewe kujinasua kwenye hiyo poverty. Tabia mbaya zikikushika, watoto wako ni gay, watoto wako ni homosexuals, na hata ukijaribu kuwaombea unakuta kwamba hiyo maombi ni kama inagonga ukuta, inakurudia. Kwa nini? Kuna evil messenger anapeleka to evil enchanters, na wakipelekewa hiyo message wanakumaliza kupitia enchantment. Lakini usiku wa leo Mungu amekukumbuka. You find that these people, they bewitch people's equipment. They can even bewitch your car. Unanunua gari leo and they come and throw words against it. They go round your car. Ukifikiria wanaibariki. They can even lay hands on your clothing. Wakiekelea nguo yako mikono, unakuta kwamba hiyo nguo inaleta shida katika hiyo familia, na wewe unapigana vita, hujui ni nini. They even can give you a gift ambayo ni enchanted, ili ikiingia kwa familia yako inaanza kuscatter things. Wewe unashindwa ni nini nilifanya. You start fighting battles zenye huelewi. They can even bewitch your things na wakupatie back. They can even ask you uwapatie kitu, wanaenda wanalala wakienchant, alafu wakirudisha kwako the following day unakuta mambo yako yameanza kuharibika na hujui ni nini ambacho kilitendeka. Lakini leo nakufunulia hii siri, manake ukisikia haya maisha yako hayatakuwa vile tena. They sell families like the way people sell animals. Hawa watu huwa wanauza familia. They sell families to evil. They can scatter marriages. They can throw away wives from husbands. They even can destroy your marriage. Nilikwambia pale nikitanguliza ya kwamba unajikuta hii katika hii familia uliingia kwa uzuri, mme wako alikuwa mzuri, all of a sudden akabadilika na huelewi ni nini kilichofanyika. They control men and throw them into prostitution and all kind of situation. They have different techniques, e.g.
Web attacks they can use even unatembea kwa barabara, unasikia ni kama kuna utadu unakushika, lakini huoni. Unaingia kwa nyumba, pale kwa mlango unasikia ni kama kuna utadu wa buibui unaokushika, lakini huoni buibui, huoni nini, kwa sababu kuna evil ambayo imesetiwa pale, and they do this using their mouth. They can even ruin you completely using their bewitchment. Unakuta kwamba vile vile sometimes they give clinical prophecies. They issue incantation to people. They pray satanic prayers to people in order to confuse their lives. Kwa hivyo hayo ni mambo ambayo huwa yanafanyika wakati unatumiwa hizo enchantments. Lakini usiku wa leo, kabla tumalize, ningetaka tuangalie signs of enchantment. Ni nini ambacho kinakufanya ujione kabisa there is enchantment ambayo iko katika maisha yako? Number one, anytime you want to move forward, something turns you back. Unakuta ulikuwa unataka kusonga mbele, all of a sudden kuna kitu kinakusukuma nyuma na huelewi ni nini. Former love becomes hatred and you see people turning against you. Kuna watu ambao walikuwa wanakupenda sana, kuna watu ambao walikuwa wanakupromise vitu vingi, lakini unakuta ya kwamba hiyo love all of a sudden hawa watu wanakugeuka, wanakuwa maadui. Another thing, all the qualification of success are there but you are not moving. Umetolewa unabii, you have every qualification of success, uko na hata certificates, umesoma vizuri, mambo yako yanaendelea vizuri, yani uko na mambo yote mazuri ambayo yanaweza kusaidia kuendelea katika maisha, lakini unakuta all of a sudden yale mambo hayakusaidii wewe maisha yako. Kuna jamaa alikuwa ananiambia amesoma, ako na degree, alipita vizuri sana, lakini inakuwa gumu kupata kazi. Na ni kwa nini? Na huyu jamaa ameelimika. Wewe unaangalia, uko na shamba, uko na kila kitu, unapanda mbegu, uko na maji kwa hiyo shamba, lakini hata ukilima namna gani hakuna mazao. Unakuta kwamba there is power behind you ambayo ni ya enchantment. Vile vile unapata kwamba you invest much and get nothing. Hivyo ndivyo nimekwambia, you invest much, unafungua biashara nyingi, all of a sudden zinaisha na kuacha ukiwa maskini zaidi ya mahali ulipoanzia. Unakuta kwamba there is enchantment. Vile vile the curse issued to you in older days happening to you now. Kuna mwanamke ambaye ulimposa na pengine huyo mwanamke akakwambia ya kwamba ni mimi umenikataa na wewe hutajisaidia, lakini saa hii ukiangalia ni kama ile kazi ndio inaanza kufanyika. So kuna mtu ambaye alikulaani mahali na unakuta kwamba hiyo kazi ni kama sasa ndio inaanza kushipuka. Unakuta kwamba hiyo ni power of enchantment and you must break it seriously. Na vile vile unakuta kwamba making unpardonable mistakes, doing something a normal person cannot do, and you find control very difficult to manage. Wewe unaangalia unapata kwamba yale makosa huwa unafanya unajaribu kuiacha, lakini it's very difficult for you to leave it. Hiyo inaonyesha there is somebody behind what you are doing. Sio wewe unayoifanya, but there is somebody behind it. Vile vile unakuta kwamba enchanting power hold me, unakuta kwamba inakuhold captive, inakuhold captive na inakuwa gumu sana wewe kujinasua pale. So those are the signs ambazo huwa zinaonyesha ya kwamba there is enchantment ambayo imekukamata. Na ningetaka ujue ya kwamba ukijua huu ukweli, uangalie maisha yako, you pray like a wounded man. Unasema every enchanter, Enchanting against my life. What are you waiting for? Die now. Every enchanter enchanting against my destiny, enchanting against my family. Those are the kind of prayer that you pray. You don't pray games with enchanters. They will destroy you. They will kill you. They will ruin your family. So usiku wa leo, amka, anza kuchapa maombi against night vigils, against enchanters, na maisha yako hayatabaki vile tena. Asante.